Bora Tiana iko hapa, mpigie simu tufanye kazi. Na hii title deed unaiona hapa, hii title deed unaona hapa hii. Kwa sasa hivi mambo yake nishajua, hata ninajua sehemu ya hiyo shamba iko. Najua tukimuuliza sasa atataka kujificha ficha. Na ulikuwa na mpango wa kuuza hii shamba wakati ulisikia huyu amekuja. Ni ile sasa imebidi nimzuie. Wakati alikuwa anaitisha title deed ndio nikamjibu akaenda akaleta, lakini walikuwa na mpango wa kuuza na kufanya mambo ingine na hii title deed.
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Make sure umesubscribe na umeturn on notification. Hey, so we are here again guys, and by the way, me as Tiana, I want to solve Ann's case ikue vizuri, like Ann afurahi, everything ya Ann irudi. Na by the way, today I think we have good news and let me just not say it. We will know kwa mbele. So ukaje Ann?
Mimi hii mambo yote mimi nishanichokesha. Yaani hakuna siku ni case shida by shida by haziishi.
We, I understand my dear, don't worry. Taisha tu. Madhe ukaje?
Mimi niko poa, bado tu nimetulia tu.
I understand. Daktari, ukaje?
Kazi ni mingi na hata saa hizi najaribu kupigiwa masimu hapa, lakini lazima kwanza naheshimu hawa wenye wako hapa, tufanye kazi yao kwanza, ingawaja tunahitaji tufanye kwa haraka maanake hatutaki kupoteza muda na mambo ni mengi.
Sijui nisalimie huyu Ken. Anyway, Ken ukoje? Unajua mimi.
Nikiwa karibu na daktari ninaweza sema niko sawa.
Hey, guys, usikieni Ken.
Kama uko sawa.
Anyway, mtu umeshaisikia usisalimie mtu lakini unamsalimia tu because mi ni mtu wa watu. Na atati by the way, and he will respect kila mtu na hata kula vitu za mtu tena. Kama ataendelea na kiburi bado tu atakutwa nayo. Anyway, daktari, kiwanja ni yako.
Tulikuwa tumesema huyu kijana arudishe visivyo vyake, maanake kiburi kilimpeleka. Unajua ungekuwa na heshima kidogo, huyu dada angekuwa na huruma kwako, angesema ah, sasa wewe unaona umefanya jambo la muhimu, kula hii kula hii, lakini mtaka vyote siku zote ukosa vyote. Na adabu ya mtu mkorofi ni adhabu ya daktari. Maanake mimi kitu nitafanya hapa, ukileta kiburi tena utawahi tena fanya kitu kama hiyo kwa maisha yako. Ila leo najua amekuja na ametia amri. Wacha tuone kama kweli amefanya kile ambacho tumemwambia afanye. Mama uko sawa?
Tuko salama.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Na nilikuwa nimekueleza okay, wacha tutaongea baada ya hapa. Maanake bado naona unanong'onika. Ila fanya hivi, toa hivyo vitu kwa mkono nipe kidogo. Nipe kingine ya white. Najua bado ni .com lakini sasa kuna vitu zingine za kufanya urembo urembo kidogo. Ila tukizuia mambo mengi sana. Kuna mambo yamejificha mengi na tunataka tuondoe kila kitu. Wewe tumia tu sasa, mpe iko sawa.
We are blessed.
You are blessed na mambo yako yatakuwa tu sawa. Tunahakikisha nguvu za Mungu zimetawala kila sehemu ya nyumba yako na maisha yako. Na dada yangu hapa hivi. Hebu nisalimie kwanza.
Amen.
Uko salama? Najua umetoka safari zako ndefu, hakuna kutulia, lakini sasa ndo tunaelekea. Kila kitu nimesema iko na mpangilio. Ukiona hata nimenyamaza hivi, si ati nimenyamaza sasa sifanyi kitu. Sasa naweka kwa mpangilio.
Na mimi na appreciate.
Na mtanisamea kidogo tu, niko na wengi sana nahudumia. Hata niko na safari za kwenda Ghana, nirudi, ni safari za kwenda, kuna hitaji kwenda Mombasa kwa muda mfupi tu ujao. Lakini sasa nimesema kwanza kwa heshima ya Tiana, manake kazi tunafanya na yeye ni kuja hapa kwanza ili tuweze kutatua kwanza hii maneno. Kijana, umeshindaje?
Nikiwa karibu nawe nimeshinda vizuri.
Naona umebeba sijui nini hapa.
Nasikia akisema akiwa karibu na wewe ameshinda vizuri.
Sasa mbona unasema hivyo? Ama
Anaogopa, obvious, anaogopa tu.
unaogopa nini? Okay, nataka unielezee kwa yale mambo ambayo, kwa vile vitu ambavyo ulikuwa umeelezewa kurejesha, na ni kipi ambacho uko nacho kwa sasa hivi unahitaji kurejesha?
Naona amebeba bahasha.
Ni vitu mingi sana huyu dada anahitaji na anajua viko vyote.
Na viko vyote. Lakini sasa kwa sasa kwanza shika.
Ngoja kwanza. Umesema hiki ni, ninakuuliza swali unahitaji ujibu kwanza.
Anasema ati kwanza shika na hajasema
Usije kufanya, usifanye vitu tu.
Unaweza kuwa unanipatia hapa bo mama juu ni
vitu zake.
Wacha nikueleze.
vitu zako tu za
Jamani, tulipuke hapa.
Wacha nikueleze kijana. Nikikuongelesha unaongea na mimi na kuongelesha, sijakuambia ufanye kenye unafanya.
Umeleta nini
Sasa daktari nakuheshimu lakini okay, kwa sasa nimebeba the title deed.
kwa sasa?
Kwa sasa ile pesa yote ambayo alinitumia ambayo nilikuwa ninunue shamba.
Inamaanisha nini kwa sasa?
So sema ninunue shamba.
Eh, kwani?
Sasa
So you said I buy the land.
Yes.
Yeah, which is daktari.
mbona unauliza swali yenye unajua?
Eh.
Sasa wewe si ulijua ni shamba ulifaa kununua wakati ule akuwa kule?
Ama ulikuwa unafaa ununue nini ndege?
Mbona unaanza kumuuliza maswali? Sasa hii mambo ya maswali kona kona hivi ndio nikwambia sitaki. Mimi kuadhibu ni dakika moja. Nataka fanya hivi, uniambie ni nini umebeba hapa?
Nimebeba kila kitu ambacho ilikuwa nipatie.
Kila kitu.
Ambapo
Uko na uhakika ni kila kitu?
Kuna kila kitu.
ni kila kitu.
Ehe, hiki kitu hapa ni nini?
Ambapo alinitumia 2.1 million. Hiyo pesa yote nilinunua shamba. Pesa yote nilinunua shamba. Pesa yote nilinunua shamba.
Ati? Yaani unatumiwa pesa, unanunua shamba na mtoto wangu analazwa kwa hospitali.
Mazee, mbona una shout?
Ah ah.
Mazee, mbona unapiga kelele?
Guy.
Mbona unapiga?
Sasa mi hata before nipatie, before you give me, you've said hii ni title deed, before you give me the title deed.
He,
'Cause huyu ametupeleka kona mingi sana, huyu mauongo.
But you wanted the title deed.
Tangu tuanze uongo since the airport,
Hapo na uongo.
But unataka title deed.
akuleta hata uongo mingi na story mingi za Bunwasi.
But unataka kila kitu unataka.
So I want to know if the land is worth the 2.1 that I sent you.
mtoto anawezaje kuwa mgonjwa? Mtoto anawezaje kulazwa kwa hospitali na hata
Everything you said.
Tiana.
huwezi nini shughulika hata kidogo?
Tiana, nataka unisikize. Kazi hii unaifanya kwa nini? Ili kusaidia ya watu, kumsaidia tu jamii.
Nikusaidia Ann. Kila mtu tu Ann atapata haki yake.
Na tunataka watu nataka watu wasaidike. Hatujakuja hapa mzaha, mambo ya mzaha ama nini, sarakasi hatutaki. Kitu moja ni tunafanya kazi kwa uhakika. Mambo ya kurushana sijui left, right, center, mimi sijui. Na sitaki watu wanakosa kuniheshimu hata dakika moja.
Ni hasira.
Sababu
Sasa mimi nimekaa hapa lakini mtu anaongea uongo. Who are you?
unaona daktari, unaona nilimpatia, imagine mtu, imagine hata wewe Tiana upatiwe 2.1 na bado uongezewe pesa za upkeep.
Tulia. Najua, tulia. Haya, wacha nikuulize swali. Haya, nipe hiyo kwanza hiyo title deed. Umesema hii ni title deed.
Amesema ni 2.1.
Ngoja kwanza nione kwanza hata hii. Najua iko sawa, iko sawa. Hakika iko sawa. Kweli. Sawa, hii title deed ya hii shamba ilinunua na pesa ngapi? I think nakuuliza mara ya mwisho.
Ile alipatia 200 and, ilikuwa 200, alipatia 2.1 million.
Naona unataka kunipotezea wakati. Mbona hutaki kujibu direct question?
Alipatia 2.1 million.
Just answer direct question.
Yes, it's so direct.
Hii shamba ulinunua pesa ngapi? Kuna mtu anasikia nikiuliza swali?
Yes, tunasikia.
Alipatia 2.1 million which nimenunua nayo title deed ambayo ndio hiyo hapa.
No.
Sasa hii shamba ulinunua pesa ngapi?
2.1 million.
2.1 million.
2.1.
Yeah.
Huyu kijana amekuwa na akifika kwa pesa anashindwa sana na kuongea.
Anadanganya.
Lazima atanieleza kweli. Huyu lazima nimwashe moto. Lazima nimwashe moto huyu. Unajua huyu anaanza kuleta mchezo hapa hivi.
Unajua mimi by the way napenda daktari, napenda sana mtu akisafa wakati anaulizwa kitu asikii. Unasema ni 2.1 million.
Yaani unafikiri hapa hivi tuko hapa kupoteza muda kwa ajili yako?
Daktari, kwani alinunua shamba na pesa ngapi? Unaweza niambia tafadhali?
Zungumza, atasema ukweli. Wacha aseme ukweli.
Ongea, ulinunua shamba na pesa ngapi wewe?
Ushuhudie.
Nilinunua shamba ndio nimepatia title deed.
Na pesa
Mbona
Pesa
ngapi?
hamtaki?
ngapi?
Na pesa ngapi? Ama utaungua hii miguu mpaka
We, pesa ngapi?
Nilinunua 2.1 million mara ya kwanza.
ushangae. Mara ya pili kuna.
Mara ya kwanza?
Mara ya kwanza hiyo ilikuwa ya kwanza ya mdomo, ya kwanza ilikuwa ya mdomo, which ilikuwa 2.1 million.
Sema ukweli, sema ukweli.
Nilinunua mara ya kwanza 2.1 million. Alafu kusema ukweli sasa, kusema ule sasa mara ya pili sasa nilinunua 8
Daktari huyu.
Nitakuongeza dose. Nataka ongea kwa sauti.
ngoja kwanza, ngoja kwa nilinunua 850,000 850,000 850,000 850,000 850,000 850,000, alafu ingine baadaye akachukua,
Ongea kwa sauti. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini?
Ah?
Sema ukweli.
alafu ingine baadaye akachukua.
Ah? Ati unaniambia nini wewe? Ati nini gani unaniambia nini? Huyu mwanaume ni nini sijampatia huyu?
Wololo, yeye wewe hutaki kunini?
Ni nini sijampatia? Shamba yangu, where's my money?
Anasafa.
Pesa yangu iko wapi wewe kijana?
Sawa.
Where's my money?
Pesa gani ulinipatia?
Wacha ongee. Njoo hapa.
Pesa gani
Pesa
Njoo hapa.
alinipatia?
yangu iko wapi?
Pesa gani alinipatia?
Ma'am, ona.
Eh?
Kaa chini.
Eh?
Kuna kabisa hii mguu.
Pesa gani mimi amenipatia na vile nimehangaika huku?
Utaungua kabisa. Unasikia aje mguu? Unasikia aje?
Anasema mama yake.
Unasikia aje mguu?
Oh, ni mama yake.
Eh.
Oh, mimi nashangaa na mimi
Hii miguu ndo itaki kusikia.
Unasikia aje?
nilimuona juzi. Alinipatia pesa wapi?
Unasikia aje mguu?
Ken, wewe sina kuongelesha wewe mwanaume. Pesa zangu ziko wapi?
Mimi baadaye alichukua, nilipatia madhe,
Mother, unapatia mama kwa pesa, mamangu umpatii pesa.
nilipatia madhe.
Uko sawa wewe?
Daktari anamwadhibu.
Muongezee adhabu huyu.
Ngoja sasa ataongea. Na rudini mkae chini nyinyi. Rudini mkae hapo chini.
Pesa zangu wewe.
Haya. Acha nimtulize.
Ashaongea, amesema ni madhe alinini, alipea madhe, alipea madhe.
Sawa. Haya.
Mimi nahangaika huku na kumbe anatumia mama yake pesa.
Haya. Nenda ukae pale chini. Nenda ukae pale chini
Ndo
Na mimi nahangaika hapa, mtoto wangu ndiye amekuwa nini slave.
sasa. Kaa hapo. Utaongea sasa huyu.
Wakusaidia watu wale wengine.
Umesikiaje hiyo kinini,
Mtoto wangu sio wa Red Cross.
hiyo nini daktari atakaa hapa sasa.
Eh?
Umesikiaje?
Sawa. Sasa jambo moja tunataka kufanya.
Ashazungumza.
Hata hujapata aibu kutosha.
Na kwani lazima upanishiwe ndo nini?
Alikuwa anajiona
Na anapenda kunini, ako na ile laughing what?
analeta mzaha kila sehemu.
Like he doesn't care.
Kiburi chake tu ni cha ukoo na mambo mengi ambayo mama yake amefanya.
Mimi acha ni mimi sitaki kujua. Wewe ndio huyo mama wako.
Kuna mambo mengi sana mama yake anafanya chini chini, lakini sasa nayajua yote ni vile sasa anajaribu pia kuandama huyu. Na vile anamwandama naye anazidi kuwa na kiburi, ila hawa tumeahidi kazi itafanyika na mambo yao itakuwa sawa. Sasa title deed hii iko hapa. Nimetaka tu muitazame.
Sasa lakini
Lakini sasa mmeshasikia ukweli, hii sio 2000, amewadanganya. Hii si 2.1 million.
At 2.1.
Hii ni 800,000.
We, hebu nikuulize, yaani ulienda hii Kenya yote mzima, uliona tu ni huyu kijana tunaweza leta kwangu,
Pesa shamba ndogo sana.
Sasa lakini sasa mam kuongea, lakini mam kuongea ukweli mam, hata sasa wewe mam ulikuwa msichana kama mimi.
ni huyu tu naweza niletea, eh? Kwa nini ulimtrust hivyo? Hmm? Hapana, hata kama hapana.
Huyu mwanaume alinionyesha ni mtu naweza trust. Mama, hata mimi hizi vitu zote nimetoka Dubai ndio nakuja, mara aliniletea sijui bibi, mara alikuwa na bibi, mara mamake, mara brother yake.
Mm-mm.
Mimi mam, hizi mambo zote
Hii mambo yote, hii
Hapo
zinanichanganya
mambo yote
umeanguka mtihani.
huyu.
kuna siri imejificha na nitakuja kufumbua hapa kwa kamera yako hii tena. Nitakuja kueleza watu ukweli na mambo yanavyoendelea. Title deed hii nitaiombea. Na bado tunahitaji kwanza kufuatilia ndio hawa wakabidhiwe, kufuatilia kwanza tujue hiyo shamba na hiyo pesa zingine zirudishwe zote.
Utarudi kutumia vitu za wenyewe vibaya. Wear your shoes, vaa viatu zako by the way.
Vaa hivyo viatu.
Mimi bado nafurahi kwa sababu you don't want to, hutaki kusikia vile unaambiwa.
Viatu zako hivyo vaa ndio ujue. Taki mchezo yako hiyo.
Ukiulizwa ungekuwa umerudisha kitu na upole, umesema hivi na hivi, lazima ukuwe na kakiburi kadogo.
Enyewe kuweka mwanaume, kuweka mwanaume. Hii ndio shukurani, hii ndio inakuanga shukurani. Hata una kitu, kiburi iko juu, lakini mifuko hauna.
Na nyinyi pia muwe na funzo. Na kama mtu yote ako na tatizo kama hili, najua wanadada sana mnapotea kwa kutumia wanaume pesa nini, mambo zinakuwa mingi, ama mwanaume pale umetumia mwanadada pesa amekatalia. Sawa, kazi zote na matatizo yote mimi just bring leta hapa. Kiburi kama hiki kudili naye dakika moja sana. Usikuwe na wasiwasi yoyote. Bora Tiana iko hapa, mpigie simu utafanya kazi. Na hii title deed unaiona hapa, hii title deed unaona hapa hii. Kwa sasa hivi mambo yake nishajua, hata ninajua sehemu ya hiyo shamba iko. Najua tukimuuliza sasa atataka kujificha ficha. Na ulikuwa na mpango wa kuuza hii shamba wakati ulisikia huyu amekuja. Ni ile sasa imebidi nimzuie. Wakati alikuwa anaitisha title deed ndio nikamjibu akaenda akaleta, lakini walikuwa na mpango wa kuuza na kufanya mambo mengine na hii title deed. Mimi nimefanya tu kwa uwezo wangu, ni sikutaka kuwaeleza. Maanake mtashangaa kazi yangu naifanya aje. Mimi huwa silali.
Daktari, naweza uliza swali?
Mimi huwa silali. Uliza.
Niulize, kwani huyu kijana alifanyia mtoto wangu nini?
Kumfanyia si shida. Jambo alilomfanyia ni kumdanganya. Ni ukora tu.
Ken, sasa
Ukora ukora tu ya
Mapenzi
hata pesa
mapenzi nini
Imezidi,
haijatosha.
isiyokuwa na mwelekeo.
imezidi, imezidi.
Ndio amesema ati alipea mamake pesa zingine.
Pesa haijatosha.
Mm?
Sasa umeamua unimalize. Unimalize kabisa Ken, unimalize.
Hakuna kukumaliza, atakumaliza sasa hivi, ashafika kwa mkono yangu.
Lakini hiyo ndio ilikuwa inafika mahali sasa.
Ndio utajua mimi ni Daktari Okello. Utanijua.
Shamba hujanunua pesa nilikupatia. Tena ulikuwa uze. Yaani hata Ken huruma hauna.
Sasa na sasa kwa maana hii maneno nitahitaji ni yule mama awe hapa ili naye aweze kutueleza mambo mengine na nahitaji kurudisha hizo pesa.
Asanti hauna.
Tiana, endelea na kazi mzuri sana na Mungu akubariki. Na shukrani sana kwa nilipata simu yako Ann, mtoto wako najua sasa anaendelea kukua vizuri, alikuwa mguu umepooza na kuna sehemu zingine pia za maisha yake zilikuwa zinamsumbua na kifungo, nimeondoa yote.
Amen.
Najua mambo yatazidi kuwa mzuri na ufuate sheria za zile zinahitajika. Yes, Tiana, najua kazi unafanya ni mzuri, ila ya kesi ya huyu sasa tumeanza kuelekea mambo mengi hapo, lakini nitaelezea kulingana na utaratibu wa vile mimi ninavyofanya kazi.
Na mimi niulize sasa, hizo pesa zingine tutazipata namna gani?
Ukiniona hapa usikuwe na maswali mengi mama. Mama wewe sitaki ukuwe na maswali mengi kwangu. Mimi mwenyewe najua kile ninachokifanya.
Unajua niko na uchungu, niko na uchungu.
Nataka ufanye hivi. Nimeeleza na nikasema hivi, nitafanya kazi mwenyewe kulingana na wakati wangu na utaratibu wangu.
Mhm. Mm. Mm.
Si title deed umeiona hapa?
Yeah, nimeona.
Wewe ujiulize imefika aje hapa?
Mm.
Mimi hata nikitaka kuvuruta huyo mama akuje hapa saa hii nitamvuruta na kuja hapa kihewa hewa na afike hapa.
Mm. Mhm.
Ila kwa utaratibu na kutaka sitaki kuwashtua mambo mengine naweza fanya washtua hapa hivi.
Mm.
Mshangae sana, sitaki kuwashtua.
Mm. Lakini tusaidie kabisa, pesa za mtoto wangu zirudi.
Dada anajua vile nafanya kazi.
Usijali mama, kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Ukiona Dr. Okello hapa,
Mm.
Sikuwe na shaka, sikuwe na shaka.
everything will be okay. So title deed iko sawa, umesema daktari.
Title deed iko sawa, it was original. The only that thing amefanya ni kutudanganya pesa. Hii ni pesa kidogo sana. Huyu mwanadada anahitaji kufanyiwa haki yake. Na kijana, acha nikueleze mara ya mwisho, ukiniona siku ingine nipatie heshima. Maanake mimi sitakangi ku waste time, nataka nifanye kitu direct. Ukiuliza swali unajibu direct. Hiyo tu ndio kitu amefanya kibaya, na tutarudi pale, najua sehemu shamba iko mwenyewe, nishajua. Nikishika hivi najua penye shamba iko. Hata hawezi fanya kitu ingine.
So everything iko sawa kabisa.
Everything iko sawa.
Umesema kila kitu iko sawa.
Hapa kila kitu iko sawa. Ila title hii ni jinsi nimeishika hivi. Nitaiombea niondoe mavitu zenye ambazo zinakuwa zimeifuatilia. Sitaki kukabidhi hawa vitu ziko na misukumo, nguvu za giza na mavisirani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama title deed hii ni jasho la dada huyu na alitafuta, ingawaje naondoa kwa mikono ya ukorofi, naiondoa kwa mikono ya giza, naiondoa kwa mikono ya kisirani. Naitakasa, naitakasa na kuwasha na moto mtakatifu. Napoteketea mfalme, nao uweze Baba kuisafisha ili nikiwakabidhi nao wawe na sawa. Kati hii tuna mali zingine zote mfalme utatimiza jinsi wewe mwenyewe ulivyoahidi. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Sasa Ann, this is your title deed. So
But is it worth taking it?
yeah, you can take it for now because sasa hizo vitu zingine zitanini.
Nishakwambia. Nishakwambia. Utazipata. Hiyo utazipata.
So
Unaweza patia.
Sasa unaweza shika tu, maanake nishaitakasa.
So guys,
Ni vizuri. Bwana asifiwe.
Ann, pia unaweza shika. Na mbona mnakaa hamna furaha hata kama ni kidogo?
amen.
Hata kama ni unafurahi kidogo.
Hata kama ni afadhali juu sasa, hata kama pesa zote hazijapotea, at least mtoto wangu atakuwa naona yenye alikuwa amepanda ndege akaenda huko na ile kazi yote alikuwa anafanya ya shida, kuna kitu ambayo iko kwa mkono.
Sitaki kuona mnanungunika hivyo na wakati. Kazi ingine yote mniachie.
Kwa hivyo tunaambia Mungu wetu asanti. Haya, Mungu wetu akubariki.
Kabisa. Yeah. So and anyway, she will be happy. Though she's happy kidogo, lakini sasa asikuwe na wasiwasi. Ann, usikuwe na wasiwasi my dear. What I can tell you, everything will go well. So guys, Dr. Okello anasaidia kila mtu anywhere penye uko guys. So guys, stay tuned till next time. Bye.